Chino my brother, wewe ni my brother, wewe ni rafiki yangu kabisa. Kuna vitu lazima upigane kuvipinga. Mojawapo ni hiki ambacho kilitokea juzi. Usikifurahie my brother. Wewe bado msanii mdogo sana. Usikufurahie kabisa. Tena natakiwa kwenye zile interview unazozifanya upinge kabisa. Mwambie no, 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 no. Sitaki kuzungumzia kile bana. Bro, Diamond, wewe unafurahi kutajwa na Diamond? Wewe kwenye akili yako kabisa unaona, unajua wewe mwenyewe. Sio sawa. Tujaribu kuwaheshimu hawa wasanii ambao wametengeneza kitu kwenye huu muziki. Tuwaheshimu tu. Just respect, put your respect kidogo tu. Tuwaheshimu. Mkataba wa Levo alimtolea mfano Kontawa. Mnajipoteza sana haraka. Mnataka battle na hawa giant, mtayaweza? Chino mwanangu, wewe unatakiwa kwanza uwe loyal sana, uchukue mashabiki wa Diamond, uchukue mashabiki wa Ally Kiba, uchukue mashabiki wa Ray Vanny, wa Harmonize, wa Marioo, wa nani. Wachukue, wewe bado huna fan base. Just imagine. Chino Wanaman una followers 229,000. Siongei kwa ubaya. Muda wako mzuri tu, utumie vizuri. Huu ni muda wako, utumie vizuri. Usiutumie muda huu kwenye kujipoteza my brother. Unajua, mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Lazima tuambizane ukweli tu. Watu wengi wanaomuunga mkono Chino ni wale ambao ni hater wa Diamond. Kwa hiyo unaweza kuona mashabiki wanasema, Chino anatoa ngoma kali kuliko Diamond. Chino, man. Tujaribu kuheshimu hawa wasanii hawa. Hawa wamepigana sana mzee, hawa wasanii mnaoangalia hivi. Wamepigana sana kwenye huu muziki. Tujaribu tu kuweka heshima kidogo tu, kidogo tu. Kuna wasanii level wadogo tu ambao Chino hawezi kuwafikia. Wadogo tu. Au nimtolee mfano. Chino anaweza akamfikia hata Jay Melody. Anaweza akamfikia Jay Melody. Lakini Jay Melody anaweza kumfikia Diamond. Hata sio tu robo, hata punje moja afiki kwa Diamond. Why mnaanza kumpoteza kijana mapema mashabiki? Yaani nyie mashabiki mnatengenezaga vitu halafu baadaye mna sio sawa. Sio sawa. Hawa madogo mnawapoteza mapema sana. Alikitolea mfano juzi Kontawa. Kontawa alipewa collab kweli na Harmonize. Kweli it's okay. Lakini ile nyimbo ilikuwa ni diss. Kwenye verse ya Harmonize ilikuwa na diss. Kudiss. Kontawa hana fan base ya kucompete. Mashabiki wote wa Diamond lazima wamchukie. Mashabiki wa Diamond, wa Ray Vanny, wa Zuchu, ile WCB yote inamchukia Kontawa, na wakati Kontawa alihitaji support kwa pande zote. Chino unahitaji support kwa hawa wasanii. Hawa ni wakubwa blaza. Yaani hawa wasanii ni wakubwa kama Simba na Yanga. Simba na Yanga hata ije timu gani ianzishwe hapa Tanzania, shabiki ataenda kushabikia kule ni hater wa timu mmoja wapo. Hata marefa, hata viongozi wenyewe unakuta yuko Simba yuko Yanga, lakini anaongoza. Hata wachezaji wanacheza Mtibwa, wanacheza Azam, wanacheza Singida, lakini wale wachezaji wanashabikia Simba na Yanga. Wasanii wakubwa Chino. Bro, usikubali kabisa. Tena kwenye interview zako nimeona. Acha kuzungumzia hivyo vitu bro. Acha. Acha, unapokuwa na entertain hivi vitu ndio watu wanaanza kukuwekea noti. Okay. Chino kumbe anapenda. Kumbe Chino anataka. Chino, achana na hivyo vitu. Unaimba mapiano, kwani Diamond anaimba mapiano peke yake Tanzania? Watu wanajaribu kufanya hivi, unaanza kupokea chuki kwa watu mapema. Sasa hivi watu wanakuangalia, toa ngoma basi. Watu wanakuangalia. Ngoma ni uwekezaji, hela ya kuwekeza kwenye mziki ipo. Upepo mzuri Chino, usijipoteze kwenye huo upepo. Achana mambo, achukua mashabiki wa Diamond wao watu wako. Achana na hivi vitu vya kushindanishwa na furahi. Mashabiki wanakupoteza. Mashabiki wao wanashabikaka kitu ambacho kina trend currently. Kinacho trend muda ule wao wapo na wewe. Kikisha toka pale wala hawakupi hata 100. Wewe ukiwa na maisha magumu, hakuna shabiki atakutumia 10,000. Wewe ukianza kupata shida kwenye kutoa ngoma wanaanza, Chino kapotea bwana. Chino alikuja vizuri, sasa hivi hayupo tena. Hawakusaidii. Jenga misingi yako kwa kuwa humble na wasanii wakubwa. Hawa wasanii watakusaidia tu my brother. Wakikupa tagi moja tu umeenda, lakini acha, sio tu kwa Chino, kwa wasanii wowote Tanzania. Msanii mdogo, achana kutengeneza mabifu, kutengeneza vitu na hawa wasanii wakubwa. Hawa wasanii ni wakubwa sana. Unapokuwa unatengeneza hivi vitu unapoteza mashabiki wengi ambao wangetakiwa wakusupport wewe kwenye muziki wako. Ndio kwanza unaanza. Ndio maana nimetolea mfano hata followers hata 300,000 hujafikisha. 300,000 tu. Followers tu. Yaani 300,000 wao ndo ule msanii anapata like na comment followers wako wote.
Yaani like zake na kwenye peji moja ni 200,000, laki ngapi kukusanya. Lakini wewe huko brother bado usianze kujiingiza kwenye mitego isiyokuwa na msingi. Wewe unahitaji support ya Diamond sana, unahitaji support ya Ally Kiba sana, unahitaji support ya Harmonize sana, unahitaji support ya Ray Vanny, unahitaji support ya Marioo, ya Zuchu, ya Nandy, wote. Be humble my brother. Hater wa msanii fulani wasikufanye ukaingia kwenye mtego. Mimi sasa hivi mkubwa mimi, yeah. Na wewe una man, usifanye hivyo my brother. Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo. Mfano mimi labda naweza kuambia, wewe Elmando, wewe mwanangu sasa hivi mkali kuliko Millardayo. Man, mimi mpumbavu ni kama nitakuwa nafurahi. Yaani mimi mwenyewe nitakuwa mpumbavu nianze kufurahia mtu ananiambia, wewe sasa hivi mkubwa mwanangu kuliko Bidaza. Man, mimi lazima nitumie akili yangu. Mtu anakuambia hivi, yeye anakupamba tu, pambe tu. Lakini wale mabrother wananisaidia, kina Millard, kina Bidaza na kina nani. Siwezi eti nianze kutengeneza competition na Sky, sio na nani. No, wale ni mabrother, magiant. Tengeneza wewe misingi yako, tengeneza career, tengeneza platform yako. Ndicho unachotakiwa kufanya kwenye muziki. Achana na kuingizwa kwenye hivyo vitu na mashabiki. Nimegundua kitu, mashabiki ndio ambao wanakuingiza kule na wewe unafurahi. Usifurahi hivyo vitu. Hao watakuja kukuacha tu baada ya miezi miwili brother. Ukishaanza kutoa ngoma haziendi, wanakukataa. Wanarudi kwa wasanii wao. Chino kashapotea yule. Alikuwa na mbwembwe. Ila alikuja vizuri lakini hakuna msaada. Hiyo ndio kitu ambacho nitakuwa kukizingatia my brother. My name is Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tuko kwenye Recap na Mado, tukutane tena siku ya Jumatano. Asante.